الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. أما بعد، أولا أحييكم بتحية الإسلام والإيمان، تحية المبارك، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri watu wana njaa hata kuitikia mtihani, lakini inshallah nitachukua fursa hii kwamba tuzungumze kwa uchache, kwa sababu tuende kula, na nina imani chakula ambacho kimeandaliwa si cha wasomi peke yake, cha wasomi na ambao pia hawajasoma, kwa sababu kiwa cha wasomi peke yake hawataona kilichoko ndani mpaka idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, mnyama. Wallahi nina furaha sana kufika sehemu kama hizi, hususan kwa mara yangu ya kwanza kufika kwa msikiti huu. Pili, nimekuja kukutana na ndugu zangu katika imani. Sote ni Waislamu, sote tuna imani moja, na ndio maana tukawa ndugu Waislamu. Wallahi mimi ya kuzungumza ni mengi sana, lakini mgeni wa heshima ashayamaliza. Lakini inshallah nitagusia kwa uchache, kwa kuwa ndugu yangu coordinator Ustadh Hassan Khamis Kabaya amekuja hapa akatangaza kwamba ana mwanamke mwenye mimba katika mfuko wake, lakini kwa sababu wanaume wengi huwa ni wazembe, wanapenda wakichukua wachukue kitu empty, na amewaletea kitu ambacho tayari wakakikataa. Si ni kweli? Ama mmechukua zawadi hiyo? Huyo mwanamke mwenye mimba mmemchukua? Hamjamchukua. Tayib. Sasa kwa sababu mmetuonyesha kwamba anayechukuliwa ni yule ambaye yuko empty, mimi ninachagua mtu. Mimi nilipofika hapa nikatafuta nitapata wapi mshenga, nikapata mshenga. Sasa kilichobakia ni kutafuta mrembo ambaye mrembo huyo mtasaidiwa ni mshenga, na kombe lishaandaliwa, na kombe lenyewe nyama zimewekwa katikati na mchuzi wake ukafinikwa. Anayechakura kombe kama hilo ni msomi. Alis kadhalika, ikiwa anayechakura kombe hilo ni msomi, ndio aweze kupasua zile njia mbili. Alam naj'al lahu ainain, ndio hivyo ama ametumia ilikuwa ni aya gani? Subhanallah. Sasa inshallah ambalo nalizungumza kulingana na maudhui ya ndugu yangu mshenga, pale pale nimeenda kuchokora nipate maudhui, sababu nimekuja nilikuwa sina maudhui, sheikh, ninakwambia nizungumze nini, lakini amenipa mada. Amenipa mada vizuri sana, kwa sababu katika maudhui yake na mifano yake amezungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni mwenye kuisoma Qur'ani akafanyeje? Akaifundisha. Kumbe kufundisha ndiyo kufuli. Na mimi nilikuwa najiuliza huu Magufuli kwa nini ameitwa Magufuli? Kwa sababu alikuwa anafundisha watu. Sasa leo ndio nimepata faida hiyo kwamba alikuwa anaitwa Magufuli kwa sababu ya ujuzi alikuwa anautoa. Alitoa ujuzi gani? Tuliambiwa kuna corona. Yeye akaja akatafuta corona akaipata kwenye mapapayo na mbuzi. Si kufuli hiyo? Subhanallah. Kwa Waislamu, hii ilmu kufundishwa ndio kitu ambacho kimetoweka kwa muda huu wa sasa. Lakini pia nitanukuu na baadhi ya maneno ya Al-Akh Abu Luqman kuhusiana na kitu cha mtu kujidharau au kutojijua yeye ni nani. Hili jambo litasaidiana kwenye maudhui ambayo tunaizungumzia. Kwa nini tuseme kwamba ilmu Imeachwa haifundishwi, au tumeacha nyumba zetu bila kufuli, kwa sababu mwanzo tulivyofundishwa dini, tulifundishwa tukapewa mazoea ya kwamba sisi ni Waislamu huku, lakini wakutarajia Waarabu watoke Waarabuni watuletee tende hapa, ama watu waje watutafutie mwalimu huko watuletee, amlipe atufundishe dini. Sijui tunaelewana Waislamu? Hili ndio jambo mojawapo ambalo limesababisha mpaka sasa hii sisi Waislamu hatujajua Uislamu wetu. Maal asafu shadid, apatikane Muislamu ambaye yeye anamjua, amemwamini Allah na mtume wake, lakini anasema nguzo za swala inategemea ukubwa wa msikiti. Kwa maana msikiti ukiwa mkubwa utakuwa na nguzo nyingi, ukiwa mdogo nguzo zake zitakuwa kidogo, na nguzo zenyewe sio za msikiti, ni za swala. Huu ni mtihani mkubwa kwa Waislamu. Kitu ambacho nataka kukizungumzia ni kwamba ni lazima tutafute mabadiliko. Alaysa kadhalika? Lazima tutafute mabadiliko. Mabadiliko yatapatikana vipi? Naona ile gari, nawaregesha tena kwa gari, imeandikwa Jumuiya ya Da'wa ya Uislamu. Ile jumuiya mimi naipenda sana, na kwa sababu malengo ya jumuiya ni kuhakikisha mabadiliko yatapatikana biidhnillahi alkarim. Hafla ijayo Mwenyezi Mungu ajalie, tukija tumekuja na pickup kama ile ya Mazola. Mazola zimeandikwa Mazola pale mbele, ile pickup, kama mko na gari hamjui jina lake ile pickup kule inaitwa Mazola, sawa. Tuna pickup kama ile iko na tenti 4 za Judai Da'wa Group za jumuiya, watu wakae wamefinikwa wakisikiza maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamiana? Hizi ni dua, tukisema hivyo watu tuseme amin, na tu isiwe tutangojea jumuiya ilete, bali tunataka jumuiya ikite mizizi hapa. Vipi? Kwa sababu inaitwa Jumuiya ya Dawa ya Uislamu, kazi yake kubwa ni kutangaza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana inatangaza kufuri, inaleta kufuri huko vijijini, kwa sababu inaleta elimu ambayo ifundishwe. Lakini itafundishwa vipi? Itafundishwa hivi: mwanzo washirikiane wazazi na walimu katika kila jambo la dini, kihali na mali, kuhakikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utafika kwa wale wahusika. Si tulivyoingia hapa, nimemuuliza Ustadh Hassan, hapa tutakula mwanzo ndio tufanye hafla ama tutafanya hafla mwanzo ndio tule? Sasa ukifika hapa tuona wapishi, kashangaa kula kweli kuna Waislamu ambao watakuja kufanya hafla, lakini mashallah, kumbe watu wako vijijini Waislamu na wamefika. Tumefanya harakati alhamdulillah, tumeona juhudi za walimu, tumeona juhudi za wanafunzi. Kwa hivyo kwa maana hiyo tukajua kwamba haitakuwa kama ule mchezo wa Gonzirai wa kusema asanteni kwa chama chenu kidzo, kuria kwanza ndio baadaye. Alialikwa maulidini mwanasiasa, akifika pale kwa kuwa ni mgeni wa heshima, na mgeni wa heshima leo hajapewa bado, hujakula shekhe. Akapewa chakula mwanzo, akala akashiba. Akuta hiki chama si cha kawaida hiki. Kichama kina mfano wake tofauti. Ikabidi alipopewa mic lazima alitaje, akaanza kusema asanteni kwa chama chenu kidzo, kuria kwanza ndio ngoma baadaye. Kwa hivyo hapa haikuwa hivyo. Hapa chama ni cha mauidha, tukasikia kutoka kwa watoto kwa juhudi ambazo zimefanywa ni walimu na watoto wenyewe wakishirikiana na wazazi. Ndugu zangu katika imani, nasema inshallah ili dawa iweze kusonga mbele, ili maneno ya Mwenyezi Mungu yaweze kufundishwa jamaa zetu huku, ni lazima kupatikane ushirikiano. Na ushirikiano ni sisi wenyewe mwanzo kujipa value, kujipa nini? Yani kujipa daraja, tusijidharau tukasema kwamba sisi madhali tuko Bamba huku tunangojea Mwenyezi Mungu alete Waarabu waje wachimbe visima, wajenge wakfu huku, ili walimu wetu waweze kulipwa, ndio watoto wetu waweze kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Waje
La, mpango ambao tuko nao kama jumuiya ni kuhakikisha kwamba kila harakati itafanyika kupitia sisi wenyewe. Hivi nyinyi Waislamu hamjui kwamba kutoa katika njia ya Allah ni neema na ni kheri? Hamjui hilo? Waislamu tuko pamoja? Hivi hamjui kwamba kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kheri na ni thawabu? Haya myajui? Bila shaka mwayajua, na maswahaba pia waliyajua, na walikuweka katika maswahaba maskini, wakaona matajiri wanatoa, wakawafuata, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda akamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthur bil ujur, wenye hela wameenda na ujira wote, wameenda na fadhila zote na thawabu zote. Akaulizwa kaif, akasema yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali, na nyinyi mwaswali hapa, na matajiri pia kutoka Warabuni wanaswali. Wayasumuna kama anasumu, na wanafunga kama tunavyofunga. Kisha akasema
wayatasaddaquna
bifuduli amwalihim wala natasaddaq, lakini wao wanatoa kwa kile walichofadhilishwa na Allah katika mali zao, na sisi hatuna cha kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amesikia maneno kama haya akamwambia, je, nisiwafundishe maneno ambayo maneno ni ukiyazungumza ni bora kuliko kule kutoa vilivyomo mbinguni na ardhini?
haya
Akasema tufundishe. Akafundishwa, sema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33 kila baada ya swala. Alafu malizie na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukishamaliza hivyo itakuwa ni bora kuliko yule ambaye ametoa mali yake. Wakaanza kufanya hivyo, matajiri wakasikia, waliosikia nao wakaanza kusema, akarudi na malalamishi, Mtume wa Allah shaanza, nao wameanza kuzungumza maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hizo ni fadhila za Allah ampa mtakaye. Kwa maana hiyo hapa tunapata somo kwamba masahaba maskini walikuwa na ghera na dini yao, wakipenda pia wao kutoa, isipokuwa walikuwa hawana, lakini wakafanya juhudi kuhakikisha wao pia wanatoa. Sisi kama jumuiya ya da'wa hatukuja hapa kwamba sisi tuna wafadhili. Sisi ni watu ambao tumekuja ni watu wa da'wa, lakini tulitafuta namna gani ya kufanya da'wa, tukajua kwamba kuna watu ambao kazi yao ni kuja kuchunguza dhaifu za watu. Shekhe wetu ametangulia, na watu hawa wameandaliwa kutoka sehemu mbalimbali, na nyinyi mnategemea wafike sehemu kama hizi. Hivi niwaulize Waislamu, miaka 20 iliyopita eneo la Bamba, au tuseme sub county ya ni sub county gani? Ganze sub county ilikuwa na misikiti kama ilivyo misikiti kwa muda huu wa sasa. Hii misikiti ambayo iko sasa, kila ukisonga baada kama kilomita 2 kilomita 1 unapata msikiti. Si ni juzi tu miaka 5 alisi kadhalika. Lakini niulize hivi, hao waliokuja wakajenga misikiti walikuwa wanaijenga kwa lengo gani? Walikuwa wanajenga watu waswali, ama walikuwa wanajenga kwa sababu ni contract wamepewa? Hili lazima tulitie akilini. Kuna watu wanaenda zao Warabuni wakiwa wameweka ndevu nyingi kuliko mimi, wakiwa na makanzu mazuri, wanajua Kiarabu, wakifika kule wanatafuta contract za kujenga misikiti. Akija huku namuona shekhe mkubwa, lakini yeye ni contractor. Akija anajenga msikiti, akiondoka hataki kujua mna maji, hataki kujua mwalimu atatoka wapi, hataki kujua watu kutafanyika nini, fikra yoyote itakayoendelea hapa. Ama hamuwaoni watu kama hawa? Sasa washafanya hivyo, msikiti ni neema, alaysa kadhalika? Sisi kama Waislamu ambao tuko maeneo haya tufanye nini kuzuia neema yetu? Lazima tusimame kidete. Unachokula kienda mbio, uenda kulimia kipande, utakachokipata ni shilingi 200, shilingi 50, uje uiweke msikitini.
Kuwe na kamati ambayo inaendelea na harakati hizo, pesa kukusanywa, kufanywa jambo ambalo linakusaidia msikiti na walimu ambao wataweza kulipwa sehemu kama hii, ili elimu iweze kusonga mbele, iweze kufundishwa, na ndio itakuwa tumeweza kuinunua kufuli. Sisi tunaelewana vizuri? Itakuwa tumeweza kununua nini? Kufuli. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa muda huu sasa sisi tumekuja hapa, lakini pia kuna programu ambayo iko mbele yetu. Leo nimetajiwa majina hapa au majina mengine sijawahi yasikia, uko nayo shekhi wangu, lakini majina hayo tumeyachukua kwa madhumuni maalum. Tunakuja tunaandika majina ya vijiji vyote vya Kilifi County nzima ambalo tunaweza kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vijiji hivyo hatutoweza si kufanya kazi hii mpaka kwa ushirikiano na walimu ambao wako katika vijiji hivi. Tunashirikiana, programu ikishakamilika tunakuja sehemu kama hii, tunamwambia mwalimu, anatuitia walimu wengine majirani kama mlivyokuja, wanaalikwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanaketi katika uwanja huu wasikize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuifunge elimu yetu kwa kufuli madhubuti. Na hapa itakuwa wale wasomi wamejua kilichoko ndani ya wali ni nini. Sisi tunaelewana vizuri? Wale wasomi watakuwa wameelewa kwenye wali kumefinikwa nini. Ambaye si msomi atajua kwamba huu wali mkavu na hauna nyama, lakini wa leo umechanganywa na nyama. Nawaambia kabisa, huu wa leo baada hapo umechanganywa na nyama, kwa hivyo hata usipate tabu. Sijui mnanielewa. Lakini Waislamu, pamoja na kwamba natumia maneno muweze kutabasamu sababu mna njaa, lakini kuna pointi muhimu ambayo tunazizungumza. Ni lazima tuweze kushirikiana sisi Waislamu. Na pia usione ajabu jumuiya ikaja hapa ikasema tuandike maratibu ya msikiti huu, tujue maratibu hawa ni wangapi kwa mwezi. Waweze kusema kila mmoja ana pay, katika paybill number ya jumuiya anatuma shilingi ngapi? 50. Shilingi 50. Maratibu ikiwa ni 20, sawa, shilingi 50 anaituma kwa jumuiya, wakiwa wanaelewa kwamba jumuiya ni kazi ya harakati ya dawa mahali popote. Baadaye tunakuja tunashirikiana na mustadhi, tunaketi pamoja kutangaza ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweka gari mafuta, kwa kununua vifaa kama hivi, kwa kujua mwalimu amepungukiwa na nini madarasa, kuna choki zinahitajika, kuna vitu vinahitajika. Yani hizi madhaifu ambayo tumeyaona yote tujue tutayaondoa vipi sisi kama Waislamu, tujue kujisimamia wenyewe. Tusingoje Waarabu waje watusimamie. Tusingoje Mwarabu aje atusimamie. Msifikiri kila Mwarabu anatoka Waarabuni akija huku ni mcha Mungu. Msifikiri hivyo. Kuna wengine ni Waarabu akija huku anakula mogokaa. Mimi nawaambia ukweli, wallahi wa billah. Kuna wengine ni Waarabu akija huku anakula mogokaa ndani ya mji wa Mombasa, na wanajenga misikiti. Tunawajua hivi, na wamejenga misikiti 100. Huwa ataingia peponi pamoja na mimi huyo. Kila mmoja akiingia ataingia yake, atapata chumba chake tofauti kabisa. Hawezi pata chumba pamoja na mimi ambaye silewi, si ni kweli? Kwa hivyo Waislamu, mimi ambalo nalihimiza kwenu inshallah na maneno ili tuweze kuyafupisha ni kwamba sisi Waislamu tusijidharau. Sisi Waislamu Allah ametupa izza, ametupa neema hii ya imani ya dini ya Allah, basi tuifanyie kazi kwa kuitumia na kuitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuhakikisha kwamba baada ya miaka 5 hapa, ikiwa ustadh ambaye yuko hapa ametoka sehemu tofauti, kuwe kuna vijana watano ambao ni wa hapa sehemu waweze kufundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakipata msaada katika jumuiya mbalimbali na mashehe mbalimbali, ili iwezekane msimamizi wa dini wa sehemu hii ni mzaliwa wa hapa sehemu. Hilo ndio jambo ambalo tunafaa tupiganie Waislamu. Sijui tunafahamiana. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tawaambia kidogo kuhusiana na jumuiya inafanya kazi gani, kisha inshallah tuingie kwenye programu ya zawadi, na baada ya hapo pia tuzungumze kuhusiana na masala ya mwalimu, alafu twende kupewa chakula tule. Kwa ufupi tu inshallah. Jumuiya ya da'wa imeitwa Jumuiya ya Da'wa ya Uislamu. Maana yake ni kila ambacho ni cha kheri mwanadamu anafaa kuitwa nacho kinachonasibiana na Uislamu, ambacho Uislamu unakubali, basi ataitwa ni ile jumuiya. Kwa ufupi, JUDAI Da'wa Group. Dawa hii au wanaharakati hawa wanafanya kazi inayofuata. Ni makhatibu wa mimbarini, wanahutubu katika mimbar. Ni watu ambao wanaweka mihadhara misikitini, darsa misikitini. Ni watu ambao wanafanya mihadhara ya kujadiliana na wasiokuwa Waislamu wa Kristo katika viwanja. Ni watu ambao wanaandaa makongamano katika mahall sehemu mbalimbali katika mji wa Kenya kwa jumla. Ni watu ambao wanaingia secular kuanzia primary, secondary, university mpaka colleges kwa ajili ya kunasihi vijana wetu kuijua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu ambao tunaingia magerezani. Kuna vijana wetu wameshikwa ambao walikuwa ni wakora na ambao hawakuwa ni wakora, lakini wako sehemu kama ile, wanafaa kufikishwa ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaenda hospitalini kuwapa pole ama kuwapa moyo ndugu zetu ambao wako hospitalini, ambao wameumwa, na yote ni dawa ambao amefundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo bado tunahitajika kukita mizizi ya dawa katika huku mashambani. Leo kukija mtu ambaye maarufu anajulikana kama Ndacha sehemu kama hii, nyinyi Waislamu wa hapa Bamba na wahakikishia nyote mwartadi nyinyi. Mwenyezi Mungu asijalie, kwa sababu kuna hatari kubwa ambayo iko kwa hali ambayo tuko nayo. Akija huyu jamaa akaisoma Qur'ani sehemu kama ile pale, akawaambia hii Qur'ani ni kitabu cha urongo kwa dalili aya kadha wa kadha, akawaambia kwamba Yesu Isa bin Maryam alikufa msalabani kwa dalili ndani ya Qur'an, na akakutolea dalili, wewe wasemaje na hujui? Utafuata ama sivyo? Kwa hivyo ushirikiano wetu ni kuhakikisha kwamba tumeimarisha mashambani na mijini katika kuhakikisha kwamba ujumbe wa Allah utafika. Dada zetu ambao ni chipukizi, kaka zetu ambao ni chipukizi, waweze kupata maadili mema ya kidini, wamtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio iwezekane sisi kuweza kuitimiza neema kama hii ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwisho mwisho kabisa Mtume sallallahu kidogo bado muda mchache aweze kuenda, ameenda katika Hijjatul Wadaa, akawateremshia aya akamwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Leo hii al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishieni dini yangu